Kama ukipewa nafasi ya kuyataja makampuni hata matatu ya teknolojia ambayo yanafanya vizuri kwa sasa duniani, basi ni lazima kampuni ya Apple iwe ni miongoni mwa kampuni ambayo utaiorodhesha kwenye hayo makampuni yako matatu. Ikiwa kampuni ya Apple kwa sasa ndio kampuni ambayo inazungumziwa sana kila kona na imepata umaarufu mkubwa kweli kweli. Na nikukumbushe tu, kampuni hii ilianzishwa mwaka 1976, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 4, yani ilikuwa siku ya wajinga duniani, na ilianzishwa na mtu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Steve Jobs. Lakini hakuwa peke yake, alikuwa na timu ya jamaa kama wawili hivi. Alikuwepo jamaa mmoja naye anaitwa Steve Wozniak, lakini pia alikuwepo mtu mwingine alifahamika kwa jina la Ronald Wayne. Lakini Steve Jobs huyu ndiye mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Apple, na leo ndio mtu ambaye nataka nikusimulie moja kati ya kitu ambacho alikifanya kabla ya kifo chake. Na Steve, ikumbuke kwamba alifariki mwaka 2011, ilikuwa mwezi wa 10 tarehe 5, na alizaliwa mwaka 1955 mwezi wa pili tarehe 24. Kiukweli bwana huyu alikuwa ni mtu mwema kwa yote ambayo aliyafanya kwenye kampuni yake na kuifanya kuwa kubwa duniani na kuajiri watu wengi kweli kweli. Lakini kabla ya kifo chake kuna kitu mkurugenzi huyu alikifanya. Kuna ujumbe mzito aliuandika akiwa yu mahututi hoi bin taabani kitandani, huku kansa ikimtafuna kwa kasi kubwa kweli kweli. Ujumbe aliyouandika Steve Jobs kama mkurugenzi wa kampuni ya Apple ambayo inafanya vizuri hadi leo ni ujumbe ambao umekuwa wenye funzo kubwa kwelikweli kwenye maisha ya watu, hata kwa wafanyakazi ambao wanapatikana kwenye kampuni ya Apple. Jobs aliandika maneno mengi mazito ambayo hadi leo yamebaki kama nguzo ama ufunguo wa maisha ya watu ambao walipata nafasi ya kusoma ujumbe ule ama walipata nafasi ya kusimuliwa ujumbe aliowacha Steve Jobs kabla ya kupoteza maisha. Ujumbe ulianza kwa kusema hivi: nilifikia kilele cha mafanikio katika biashara duniani. Katika macho ya watu wengine maisha yangu ni kielelezo cha mafanikio. Hata hivyo, mbali na kufanya kazi, nina furaha ndogo. Kwa ujumla, utajiri ni uhalisia tu wa maisha ambayo nimeyazoea. Wakati huu ambao nimelala kitandani, nimekuwa mgonjwa na kuyakumbuka maisha yangu yote, ninagundua kwamba ufahamu utajiri nilionao umefifia kwa kuwa hauna maana wakati wa kifo kinakaribia. Nilikuwa gizani, ninautamani mwanga wa kijani. Kutoka katika mashine zinazonisaidia kuendelea kuishi na kusikia sauti za muungurumo wake, ninasikia na kuhisi pumzi za Mungu na za kifo kinanikaribia. Sasa nafahamu kwamba tunapolikimbiza utajiri wa kutosha maishani mwetu, inatupasa kufuatilia mambo mengine ambayo hayahusiani na utajiri, kiwe ni kitu cha furaha ambacho ni muhimu zaidi. Labda ni uhusiano, labda ni sanaa, labda ni ndoto inayoanzia katika siku ya ujana. Kutafuta utajiri muda wote utamwagiza mtu katika maisha yasiyofahamika kama mimi. Mungu alitupa hisia za kutambua upendo katika kila moyo wa mtu, si mauzauza yanayoletwa na utajiri. Utajiri niliopata maishani mwangu siwezi kuondoka nao. Ninachoweza kuondoka nacho ni kumbukumbu zilizojaa upendo. Huu ndio utajiri wa kweli utakaokufuata, utakaoungana nawe, ukakupa nguvu na mwanga wa kusonga mbele. Upendo unaweza kusafiri maelfu ya maili. Maisha hayana kikomo. Nenda unapotaka, fika katika kilele utakachokifika. Yote yamo moyoni na mikononi mwako. Ni kitanda gani chenye gharama zaidi duniani? Ni kitanda wanacholalia wagonjwa. Unaweza ukamwajiri mtu akaendesha gari lako, mtu akakuingizia fedha, lakini huwezi kupata mtu wa kubeba ugonjwa wako. Vitu vilivyopotea vinaweza kupatikana, lakini kuna kitu kimoja ambacho hakipatikani pindi kikipotea, ni maisha. Mtu anapokwenda katika chumba cha upasuaji anagundua kwamba kuna kitabu kimoja ambacho bado hajamaliza kukisoma, kitabu cha maisha ya afya. Hata tukiwa katika daraja gani la maisha hivi sasa, muda ukifika Tutakubaliana na siku ambapo pazia la maisha litashuka. Thamini upendo kwa familia yako. Mpende mwenza, mke au mume wako. Wapende marafiki zako. Jitambue vyema. Wathamini watu wengine. Huu ndo ujumbe ambao Steve Jobs wakati yupo kitandani aliuandika na kuwaachia watu ambao wanamuuguza, iwe ni kama funzo kwa watu wengine kama wakipata nafasi ya kusoma ujumbe huu. Na ukweli ni kwamba ujumbe umekuwa una funzo kubwa kwenye maisha ya watu duniani, kwa sababu unaeleweka na una maana kubwa kweli kweli kwenye maisha ya mwanadamu. Vipi wewe ambaye umesikiliza na kutazama ujumbe aliouacha mkurugenzi huyu, kuna chochote umejifunza? Na kama utakuwa umejifunza, umejiandaa vipi na maisha yajayo? Asante, tutegemea kuiona comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe channel yetu hii inaitwa Bongo Leo. Tukutane kwa wakati mwingine.